Pengine Dokta, mara ya mwisho kukutana Young Africans anakufa kwa Mkapa, furaha yako ilikuwa ya juu, furaha yako ilimtamka mtoto Philosophy mwenyewe unamuita Faisal. Leo umekuja hapa, namna ambavyo hamasa imeanza, unawaonaje wana Simba wana hamu ya kwenda kujaza dimba la Benjamin Mkapa?
Yes, of course wana Simba wameitikia wito mzuri na tiketi zimeweza kuuzwa leo shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 VIP B, VIP B, 40,000 VIP A, Platinum 200,000 kwa 250,000. Ni kuelekea mchezo mkubwa, mchezo wa kimaamuzi ambao sisi binafsi kama wana Simba tunauhitaji na tunautaka mchezo huo. Ni Simba Sports Club dhidi ya National Ahly, timu kubwa barani Afrika kwa ubora, timu ambayo ina historia kubwa, timu ambayo imekuwa ni sugu sana. Na sisi Simba hivi vitu vigumu vigumu mpatie Simba. Yaani mzigo mzigo sio sema mpatie Mnyamwezi. Timu ngumu zote Afrika mpatie Simba Sports Club, ndio kiboko yao. Kwa hiyo binafsi mgambo limelia hapa, meneja wa mawasiliano na klabu ya Simba alikuwa hapa anafanya uzinduzi kuwaambia wana Simba na mitaa yote Afrika kwamba sisi tunapaswa kuijaza Benjamin Mkapa. Tunapaswa kuijaza Benjamin Mkapa, timu ambayo tuje kusupport timu yetu, timu ambayo inawakilisha nchi kwa upande wa CAF Champions League kimataifa, maana yake tumtoe National Ahly kwa uwiano mkubwa wa mabao. Sisi binafsi hatuna shaka uwanja utajaa, uwanja utajaa na watu watajaa na tutamfunga bao za kutosha pale Benjamin Mkapa. Tumejipanga kuanzia ngazi ya mtaa, maana yake kuanzia kwenye matawi na vilabu vyote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Pengine Dr. Mo, mlifurahia kupangiwa na Al Ahly, na wewe ulikuwepo miongoni mwa mashabiki walioshuhudia draw pale na mkafurahi zaidi kupangiwa Ahly. Mmewahi kumfunga Al Ahly lakini hamjawahi kumtoa. Hii imekaaje Dr.?
Sasa mwaka huu ndo anatolewa sasa. Ni kweli hujawahi kumtoa, yeye tumeshamfunga mara kadhaa. Yes, mara kadhaa, na ndio maana leo mwaka huu tumefurahi baada ya kupangiwa na National Ahly kwa sababu ndio muda wake sasa wa kufuta utawala wake. Sisi ndio tunakwenda kufuta utawala wa National Ahly kwa mamlaka ambayo tumepewa, na nguvu hizo tunazo, uwezo tunao, nia tunao. Kwa hiyo Benjamin Mkapa itakuwa sio sehemu salama ya National Ahly kuishi vyema mwezi huu tarehe 29. Kwa hiyo tunawakaribisha waje vizuri, na wakiingia kwenye mfumo wanaweza kupigwa goli 7 kama ya Zahoro ya Club Athletics.
Mheshimiwa Ndumbaro ameongezea kuchagiza namna ambavyo ni marufuku mshabiki wa Yanga kuvaa jezi ya Ahly au mshabiki wa Simba kuisupport Mamelodi. Lakini mtandaoni siku hizi kuna sambaa picha wakiwemo mashabiki wa Simba Sports Club walivaa jezi za TP Mazembe kuwasapoti wa TP Mazembe wamfunge Yanga hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii imekaaje Dokta?
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri amepokea maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Rais kuambia hawa ngogo wa kijani kwa sababu ndio utamaduni wao kupokea wageni. Yaani ile agizo linamaanisha Yanga, ila kwa sababu za kiprotocol za kiwaziri, Mheshimiwa Rais waziri hawezi kusema Yanga, anazungumzia in general, lakini anawalenga Yanga sababu hata viongozi wao, unamzungumzia rais wao ndio aliyevaa jezi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wakati wanakuja kucheza na Simba, na ndio akawapokea. Hersi Engineering ndio aliyevaa jezi ya Kaizer kuisupport Kaizer na akaonesha baadhi ya njia za kupita. Unaizungumzia RS Berkane, rais wa Yanga Hersi Engineer ndo alivaa jezi ya RS Berkane, akaongea na benchi la ufundi, akaongea pia na wachezaji kuwapa mbinu namna gani ya kuifunga Simba. Lakini pia mashabiki maarufu wa klabu ya Yanga kina Jimmy Kindoki, Dani Yanga, unazungumzia wakina White Mapesa, Akilimali Makame, wale ndio ambao walikwenda airport kupokea wageni na picha tunazo. Ukiingia official Mohamed underscore TZ pale Instagram, ukanifollow page yangu ile, nimekupostia udubasha wote ambao wale ngogo wa kijani wanafanyaga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaelekezwa na Ikulu kwa sababu ya hawa ngogo wa kijani, lakini kwa sababu ya kiprotocol za kiwaziri hawezi kusema nyinyi Yanga, anasema Simba na Yanga msi support wageni, unaelewa? Kwa hiyo ule ujumbe unakwenda kwa ngogo wa kijani, sio sisi, kwa sababu sisi ushamba huo si hatuna.
sio nyie,
Ushamba huo wanao wale watu wa mtaa Twiga na Kariakoo pale pale Jangwani, sio? Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo binafsi ni jambo jema kwa nafasi yake. Sisi hatunaga shobo na mechi za mtu, ila wakifungwa sisi tutasherekea. Yani kwamba Kama kawaida wakifungwa.
kama walivyofungwa juzi.
Na mimi Dr. Mohamed Hamisi sitovaa jezi ya Mamelodi, ila nitavaa jezi yangu ya Simba, na kwa sababu na passport ya Tanzania nitakuwa nao mfukoni, na pale Benjamin Mkapa nitakuwepo.
Una passport, kwa hiyo kama ambavyo ametaka mheshimiwa wewe kila kitu unacho.
Yeye amesema vaa jezi yoyote lakini sio ya nani? Ya Mamelodi. Basi jezi yoyote si ni Simba hii hapa. Nitavaa ya Simba.
Tumalizie na hili Dr. Mo, kikosi kimeenda visiwani Zanzibar kujifua kuelekea mchezo wa Ahly. Unadhani Zanzibar ni sehemu tulivu zaidi ya Simba kupata fitness, kupata kile ambacho wanakitaka ili wamvurushe Ahly?
Of course yes, ni sehemu salama na sehemu sahihi kwa kwenda Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni sehemu nzuri sana ambako Unapata utulivu wa nafsi, roho na mwili kukiandaa kikosi, lakini mazingira wezeshi, maana yake timu icheze usiku icheze na asubuhi. Kwa Zanzibar ni sehemu nzuri zaidi, ndio maana timu imeopt kwenda Zanzibar. Utulivu wa akili, mentality, saikolojia ya wachezaji kuiandaa kuelekea mchezo huu muhimu, ndio maana watu wakaenda Zanzibar. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba Zanzibar ni sehemu sahihi kwa Simba na tutarudi na matokeo.
Tumalizie na hili, ulisikia kwenye mechi ya Azam dhidi ya Yanga washabiki wa Simba wamempiga Mchome, analalamika. Ulilisikia hilo au hujalisikia?
Apigwa na nini bana? Asitaki kutafuta kiki, hajapigwa. Mimi hata simjui huyo Dubwasha simjui.
Hajapigwa. Humjui?
Simjui, hawezi kupigwa. Sasa mashabiki wa Simba ni wastaarabu. Ni watu wakarimu na ni watu ambao wana mapenzi ya dhati. Hawajawahi kumpiga mshabiki wote wa Yanga akija uwanjani. Kwa hiyo hicho kitu sijakisikia na hakipo.
Shukrani dokta.
Kila la heri.